Basi tuwe makini. Basi leo tunaingia kwenye kipengele cha pili, pia tutaingia kwenye kipengele cha tatu ili hili somo liishe kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza, lakini tutajifunza tu hivi ambavyo ni vya muhimu sana katika nguzo tano. Haleluya. Kipengele kinachofuata ni kujitoa. Kujitoa kwa ajili ya Injili. Yaani unapomwamini Mungu lazima ujitoe. Haleluya. Lazima ufanyeje? Lazima ujitoe kwa namna yoyote. Kuna mazingira ambayo hayakuruhusu, lakini kwa sababu ya Injili inabidi ufanye, lakini yale mazingira hayakuruhusu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujitoe kwa namna yoyote. Haleluya. Lazima ujitoe kwa namna yoyote, haijalishi ni mazingira gani, haijalishi ni nyakati gani. Kwa hiyo unajitoa pale unapomwamini Mungu, lazima ujitoe. Nilisema Injili sio lele mama. Injili sio kama kula ugali na dagaa. Injili inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kwa ajili ya Bwana, unakubaliana na maelekezo ya Mungu. Pale anapokwambia Mungu, lazima ukubali. Kuna wakati Mungu anakuelekeza kufanya kitu fulani, lazima ukubali, kwa sababu pale anapokuelekeza Mungu ana makusudi napo. Sasa kama usipojitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu anapokuelekeza hiki kitu unakikataa, maana yake unatoka kwenye misingi ya Mungu, unafuata misingi yako wewe mwenyewe, unashindwa kusikiliza maelekezo ya Mungu. Kuna majira yanaweza yakatokea yanakupasa ufanye kitu fulani, Mungu amekupa maelekezo, lakini kama hujajitoa kwa ajili ya Mungu utaishia njiani. Haleluya! Utaishia wapi? Njiani, na hutasonga mbele kwa sababu unapishana na maelekezo ya Mungu. Sasa hivi tunajifunza kadiri ya jinsi tunavyojifunza, huduma zinakuwa, vipawa vinakuwa, uimbaji wetu unakuwa. Tunapopewa maelekezo na Mungu kuwa tukafanye injili sehemu fulani, tunashindwa kumsikiliza Mungu, hatutasonga mbele. Mungu anaweza kaleta majira magumu ya huduma yako. Mungu anaweza kaleta majira magumu kwenye uimbaji wako. Una sauti nzuri, unaimba vizuri, ujumbe mzuri, ukiimba watu wanabarikiwa. Lakini inapotokea ni fursa ya kutangaza injili katika mazingira tofauti na yale ambayo wewe umezoea, inakuwa changamoto na urahisi. Mtu aliyekulia mjini, tuseme kama mwimbaji kulia hapa hapa Dar, umezoea sana kupiga injili sehemu ambazo hazina vumbi, ni sehemu nzuri zenye mkusanyiko wa watu wengi. Ukiimba watu wenye kukuzawadia watakuzawadia, utatoka hapo na shilingi 10,000, 20,000 zawadi. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kaleta sasa majira ya huduma yako isonge mbele, yanakulazimu uelekee sehemu ambapo hapana hata lami.
Kuna vumbi. Je, utakubali? Na ndio maana tunasema kujitoa kwa ajili ya Injili. Yaani unajitoa kumtumikia Mungu, haijalishi ni mazingira gani. Sasa kama umekulia mjini, unapopata mwaliko wa kuelekea kijijini, kutembea penyewe hata gari haipiti, inabidi ushuke, ubebe begi lako na uvue viatu uanze kutembea, kwa sababu ni matope. Wengi waga wanakataa, wengi waga wanakataa kwa sababu hajakulia katika mazingira yale. Lakini pia huyo hajakubali kujitoa kwa ajili ya Injili. Au tuseme mhubiri unamuita hajafundishe labda kwenye mkutano wa Injili huko kijijini, hamna chai asubuhi. Ukishafika huko unaona mara vitu vinaanza kutokea, oh, sijui nini, inanibidi nirudi da. Yaani yule mazingira ameangalia akaona haya mazingira sitaweza kuvumilia, huu mkutano na wiki nzima sitaweza kuvumilia, acha niondoke nirudi kwetu mjini. Yule hajajitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajafanyeje? Hajajitoa. Na ndio maana tukasema kumwamini Mungu kuna mateso, lakini yale mateso ni daraja, na tunapovuka waga tunavuka kwa ushindi mkubwa sana. Kuna majaribu, ila tukivuka waga tunavuka kwa kishindo, yanaweza yakachukua muda. Kwa hiyo inakubidi ujitoe. Hata wakati unapookoka, familia wanaweza wakakutenga, wanaweza wakakuacha, lakini kwa sababu umejitoa, inabidi ukae kwenye msingi ulio bora, ili wajue nini unachokifanya juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 19 hadi 23. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 19 hadi 23. Hapa tunamwangalia Paulo wakati akieneza injili yake. Paulo anakwambia, nilikubali kuishi katika mazingira magumu, lengo ni wapate watu wengi. Naomba nisome hapo kuanzia mstari wa 19 hadi 23.
Mstari wa ngapi? Nitasoma. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalifanya mtumwa wote,
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, na nilijifanya mtumwa kwa watu wote,
ili nipate watu wengi zaidi.
ili niwapate watu wengi zaidi.
Nalikuwa kama Myahudi,
Na nilikuwa kama Myahudi, ingawa mimi sio Myahudi,
ili niwapate Wayahudi.
ili niwapate Wayahudi.
Kwa wale walio chini ya sheria,
Kwa wale walio chini ya sheria,
nalikuwa kama chini ya sheria, chini ya sheria.
na nilikuwa kama chini ya sheria.
Nalikuwa kama chini ya sheria. Mstari wa 20.
Ndiyo.
Nalikuwa kama Myahudi
Na nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ingawa mimi sio Myahudi, ili niwapate Wayahudi wengi.
kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Kwa walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria,
Kwa walio chini ya sheria, na nilikuwa kama chini ya sheria,
ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
Kwa wale wasio na sheria,
Kwa wale wasio na sheria, na nilikuwa kama sina sheria, ingawa sheria ninayo.
nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu,
Si kwamba sina sheria.
bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao Sheria.
Ili niwapate hao wasio na sheria.
Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge,
Kwa wanyonge na nilikuwa kama mnyonge, ili niwapate wanyonge wengi.
ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote,
Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote niwapate watu wengi, ili niwapate kuwaokoa watu.
ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. 23. Nami nafanya mambo
Nami nafanya mambo haya yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine.
kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine.
Huyu ni Paulo anakwambia, na nilijifanya kama mjinga, kama sielewi, kama sioni. Kwa hali zote alikubali kuishi. Hivi umeshawahi kulia wakati hujapigwa? Unaanza kulia, lengo ni kumwokoa huyu. Ndicho alichokuwa anakifanya Paulo. Kwa watoto yatima alijifanya na yeye kama mtoto yatima. Kwa maskini alijifanya na yeye kama maskini. Kwa matajiri alijifanya na yeye kama tajiri. Lengo awapate, awaokoe watu wengi. Biblia inakwambia kwa Wayahudi alijifanya kama Myahudi. Na sio kwamba yeye ni Myahudi, sio Myahudi. Lengo awavune watu wengi kutoka katika vifungo vya shetani na kuwaleta katika misingi ya kimungu. Katika mazingira ya sasa hivi, mtu kukubali kuishi katika nyakati za mazingira ya watu anaowaendesha ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu watu hawajajitoa kwa ajili ya Injili. Ni ngumu kwa sababu watu wamependa vitu, hawajampenda Mungu. Na ndio maana inakuwa ngumu. Leo kiongozi au tuseme mchungaji au tuseme nabii, tuseme mtume, sijui mwalimu, mwinjilisti, kukaa katika mazingira kama yale ya jamii inayomzunguka ni ngumu. Hawataki kukaa katika mazingira yale ambayo anakaa kuonyesha hali halisia. Wengi wamejiinua, wameshindwa kukaa kama kinyonge, kama watu ambao wana shida. Wameshindwa kukaa kinyonge kwa wanyonge. Wameshindwa kukaa kimaskini kwa wamaskini. Wameshindwa. Lakini Paulo anakwambia kwa hali zote nilifanya. Yaani unaposikia kwa hali zote, yaani namna yoyote. Kama kujifyatua akili alijifyatua. Kama alienda sehemu kuna mazezeta naye alijifanya zezeta. Tunajifunza nini? Mbeleni, msingi tunaopanda wa sasa hivi mbeleni ndio utakao kuja kutusaidia. Si kuhubiri tu, hata kuimba. Kuna mazingira utaenda kuhutubu sehemu ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu ngumu.
Amen baba.
Kama hujajitoa kwa ajili ya Mungu unapakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unapafanyeje? Unapakimbia kwa sababu hujajitoa kwa ajili ya Mungu. Upo kimaslahi. Wewe angalia sasa hivi hali ya sasa hivi ilivyo. Manabii, sijui wachungaji, sijui wainjilisti, sijui walimu. Hakuna maskini. Wote ni matajiri. Sasa angalia watu wanaowazunguka. Angalia watu wanaowalea katika huduma zao. Je, ni matajiri?
Hapana, maskini.
Maskini. Wameshindwa kukaa katika hali zote, hata kule kwenye jamii inayowazunguka wameshindwa kukaa na wale watu, kuwavuta, kuwaleta kwa Yesu. Wameshindwa. Wanapopita wao ni mabosi, wanapopita wao ni majemadari, hawataki hata kuguswa. Kuna siku moja nilikuwa naenda kanisani, sitaki kupataja. Sasa wakati tumekaribia kanisani, yule mwenye kanisa anatoka ofisini ndo anaelekea kanisani. Tukaambiwa, oh, subirieni kwanza, subirieni kwanza apite mtumishi, subirieni kwanza asiguswe. Alafu nyuma na mabodyguard. Watu wameshindwa kufanya kile ambacho Mungu anatamani wakifanye. Wanaenenda jinsi wao wenyewe wanavyotaka. Kutaka jenga libonge la mjengo, lakini jamii inayomzunguka wote ni maskini, watu wanalala njaa, alafu yeye ndani ya mjengo wake anamwaga hadi chakula, alafu anajiita mtumishi, boss. Paulo anakuambia kwa wanyonge nilijifanya kama mnyonge, kwa watu ambao wamepungukiwa akili nilijifanya kama na mimi sina akili. Yeye alikubali kuishi katika mazingira tofauti tofauti. Lengo lake aokoe roho za watu. Lengo lake awachomoe wale waliokaa katika mashimo ya Ibilisi, awalete kwa Yesu. Ndio lilikuwa lengo kuu la Paulo. Leo utatafuta nabii hapo, utatafuta mtumishi yeyote hapa, hautaweza kumpata ambaye amekubali kukaa katika misingi ile Paulo aliyokuwa anakaa. Hayupo. Wameshindwa hata kukaa na maskini, wameshindwa hata kukaa na watoto yatima. Wao ni wahubiri wakubwa, wameshindwa hata kuwasikiliza watu na kuwasaidia, wameshindwa. Vijijini kule kuna watu wanatamani hata kusikia Injili, wao wapo hapa hapa mjini, wameshindwa kupeleka kule Injili vijijini, watu wakaokoke, wameshindwa. Sababu ni mazingira, wanaogopa. Umezoea kulala kwenye nyumba nzuri, unapoenda kule kwenye Injili unakutana na nyumba ya manyasi, ndio wanachokikimbia. Au jua hawajakubali kujitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajakubali kujitoa kwa ajili ya nini? Sasa tunapokaa katika misingi hizi nguzo tano, elewa wewe ni mtumishi mkubwa sana kwa baadaye. Tamani kukaa katika mazingira tofauti tofauti, na lengo la kukaa katika mazingira yale ni kuokoa roho za watu tu.
Tunaimba ili watu waokoke, tunaimba ili watu wabarikiwe, tunahubiri ili watu wamjue Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitabu vingi sana ambavyo vya kusoma, ukivihitaji kulingana na muda basi utanitafuta, nitakupa vitabu vyote. Kuna Petro, kuna Mathayo. Basi tuingie sehemu ya tatu ambayo tunaenda kumaliza somo ambalo linasema kumwamini Mungu pamoja na vipengele vyake vitatu. Kipengele cha mwisho kina hakipo mbali sana na hiki ambacho kinasema kujitoa. Chenyewe kinasema kuigalanikia Injili. Haleluya. Kuigalanikia nini?
Injili.
Injili. Kuigalanikia Injili mojawapo ni kuitengeneza nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hema la Bwana, hekalu la Bwana ndio kuigalanikia Injili. Kuna siku mzee akauliza, hivi kwa nini vijijini hakuna mitume na manabii? Manabii wote wapo mjini tu. Haleluya. Mkusanyiko wa watu. Kule kijijini watu wako biza na mashamba. Sasa watu wanaogopa kwenda kuigalamikia kule Injili kwa sababu hawajajitoa. Cha kwanza hicho, hawajajitoa kwa ajili ya Mungu, na wanachokiangalia ni maslahi yao tu, hawaangalii mioyo ya watu. Sitachelewa sana, naomba tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 12 na ule mstari wake wa 12. Wafalme wa Pili 12:12. Wafalme wa Pili 12:12.
Tasoma. Na hao waashi na wakata mawe, tena kununua miti na mawe ya kuchongwa
Na hao waashi Tena kununua miti na mawe ya kuchoma, ya kuchongwa,
ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba. Lakini havikufanywa kwa nyumba ya Bwana vikombe vya fedha wala
Ndiyo. Naomba uishie mstari wa 12.
ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa gharama zote kwa ajili ya kutengeneza nini? Nyumba ya Bwana.
Nyumba ya Bwana.
Fungua Wagalatia, Hagai. Some kitabu cha Hagai. Tuunganishe moja kwa moja. Hagai 1:4 hadi mstari wa 8. Na hapo ndo tunaenda kumalizia kipindi chetu. Hagai 1:4 hadi mstari wa 8. Hagai 1:4.
Hagai 1:4.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 8.
Tasoma. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapango ya mbao?
Ehe.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini sana njia zenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Ndiyo.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu.
Ndiyo.
Pandeni milimani mkalete miti.
Bwana wa majeshi asema,
Bwana majeshi asema hivi: zitafakarini sana njia zenu.
ehe. Ndiyo.
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba,
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi.
nami nitafurahi, nami nitakutukuza, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Ndiyo.
9.
Nataka tu mstari wa 8.
Pandeni milimani mkailete miti, tuje tutengeneze nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Tunaigharamikia Injili. Tunapoitisha mikutano, maana yake ile mikutano sio kwamba inaendeshwa bure bure. Kwa hali ya sasa hivi hata mtumishi inabidi umlipe. Tunaigharamikia nini? Injili. Kuitengeneza nyumba ya Bwana, tunanunua ili nyumba ya Bwana tuitengeneze. Pale palipobomoka tupazibe. Hivi vitu tunavyovinunua kwa ajili ya kuziba vinatumia gharama. Kuigharamikia nini? Kuigharamikia Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nguzo za imani. Tuliangalia imani, somo la kwanza ni kumwamini Mungu. Na vipengele vyake ndio hivi. Ingawa kuna vipengele vingi sana. Moja ya kipengele kumwamini Mungu kuna majaribu. Namba 2 kujitoa. Namba 3 kuigharamikia Injili. Haleluya. Wakati tuna masomo mtandaoni, yale masomo yanaendeshwa kwa gharama. Tunatumia MB. Injili tunaigharamikia. Kuna wakati tunaweka hadi MB za 5,000 zinaisha usiku huo huo. Tunafundisha mtandaoni. Na unakuta kuna watu wengi sana pale wanakusikiliza. Maana yake tumekubali kuigharamikia Injili. Watu wapo sehemu mbalimbali, wengi wanasikiliza neno. Tumekubali kuigharamikia nini? Sio kwamba ile 5,000 mimi sina shida, sina kazi nayo, nina kazi nayo. Lakini naangalia mioyo ya watu. Kuna watu wanatamani sana wasikie neno la Mungu. Lakini kama Mungu ametupa nafasi za kusema, za kulitangaza jina la Bwana, kwa namna yoyote injili tutaigharamikia. Tunakuelekea tutaanzisha mikutano ya vijana. Hiyo mikutano itahitaji vitu. Ile mkutano ukamilike unahitaji gharama. Mnaita waimbaji, lazima mwagharamikie sehemu ya kulala, sijui kula, mahitaji yote mwagharamikie. Lengo la kuwagharamikia wale ni injili iendeshwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ifanyeje?
Iendeshwe.
Iendeshwe. Na ndio maana tunaigharamikia injili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, injili inahitaji gharama. Inahitaji gharama. Ili usimame katika misingi ya imani, pana kuhitaji gharama, pana kuhitaji kujitoa. Ndio kama hivi ulivyojitoa. Umeacha muda, umeacha mambo yako yote, umejitoa, umekuja kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Kwa ni kujitoa. Sio kwamba huna vitu vya kufanya, unavyo vya kufanya, lakini umekubali kujitoa kuja kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi kipengele